Yes guys, karibu katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo tuko na attendance sheet. Hii ni skuli ya Azania Secondary School ikionyesha mahudhurio ya walimu au mastaff ambao wanafanya kazi katika hii shule, maana Azania Secondary School. Na attendance sheet hii ni ya wiki moja, kwa maana ya one week, ikionyesha mahudhurio kwa maana attendance pamoja na total days for the week, kwa maana idadi ya siku ambazo huyo staff amekuwa ameattend au amehudhuria. Sasa hizi ni staff ID, sorry, staff number, lakini tuko na staff name kwa maana ya majina ya wafanyakazi. Hizi ni days kwa maana ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday pamoja na Friday. Sasa alama ambazo zimetiwa tiki kwa maana ambazo zimekuwa right, hizi ni present, kwa maana siku ambazo huyo staff amekuwa ameattend ama alifika au alihudhuria hapo kazini au katika hiyo ofisi. Na sehemu ambazo zimekuwa X kwa maana ya wrong, hizi ni absent. Kwa hiyo total days au total attendance ni 3 days na hapa tunapata 4 days. Kwa hiyo nini kilifanyika mpaka tukaona kuna X pamoja na hii tick, kwa maana kuna wrong na right. Mfano nitaweka hapa, huyu anaitwa Ibrahim Saleh. Okay, sasa hii ni Monday. Nikiweka 1 kwa maana nikiweka nambari moja kisha nikipress tab itatiwa tick na hapa tayari itakuwa counted, kwa maana hii siku itahesabiwa kama ameattend. Lakini Wednesday, sorry, Tuesday nikiweka tena 1 nambari moja nikipress tab katika keyboard itaweka tick. Wednesday nikiweka nambari moja nikipress tab katika keyboard yako au katika keyboard yangu hapa, bado zitaendelea kuwa counted, kwa maana hizi siku zitaendelea kuhesabika. Lakini nikiweka 0, kwa maana nikiweka 0 nikipress tab ile siku itakuwa uncounted, kwa maana haitaweza kuhesabiwa na hapa itakuwa ni absent. Lakini nikiweka tena right kwa maana nambari moja, kwa hiyo total days katika wiki ya kwanza, kwa maana ya first week, huyu Ibrahim ameattend siku 4. Lakini nikiweka huyu Omar, nikiweka 1 nikipress tab 1, nikiweka 0, nikiweka tena 0, nikiweka ama 1, kwa hiyo total days nitapata siku 3. And then nikiweka huyu Twalib, sorry, 1 0 0 0 1, nita press enter. Kwa hiyo ndani ya wiki moja huyu mtu ameattend siku 2. Sasa nitakuelekeza hapa kwa kutumia Microsoft Excel spreadsheet, nilitumia formula gani ama nilitumia mfumo gani mpaka nikaweza kupata hizi hapa tiki pamoja na wrong kama unavyoona hapa. Nikiweka tiki, sorry, nikiweka nambari moja inakaa tiki na nikiweka 0 inakaa wrong. Kwa hiyo nitakuelekeza kwa kutumia Microsoft Excel spreadsheet vipi niliweza kutumia hii formula. Sasa mimi hapa nitafungua new sheet, kwa maana new Microsoft Excel spreadsheet. Guys, kumbuka hii ni Microsoft Excel Office ya 2013. Kwa hiyo nitakuelekeza namna ya kuandaa mfumo au mahudhurio ya mastaff pamoja na wafanyakazi wengine katika taasisi, namna ya kuweza kurekodi zile attendance kwa maana ya zile attendance day, attendance sheet ya walimu pamoja na mastaff wengine. Okay, nitafungua hapa hii alama ya kujumlisha kwa maana ni new sheet. Baada ya hapa nitaacha row ya kwanza Kisha nitaacha row ya pili, nitakuja row ya tatu au row ya nne kama hapa, and then hapa nitaweka staff, sorry, kwanza yes, staff name, sorry, staff number, and then nitaweka hapa name kwa maana ya staff name, sorry, okay, staff name. Baada ya hapa nitafanya max, sorry, column width nitatanua kidogo kama unavyoona. Sasa hapa nitaweka Monday, kisha nitaweka Tuesday kwa maana ya siku ya Jumanne, Wednesday, Thursday pamoja na Friday, itategemea na zile siku ambazo mna rekodi mahudhurio. The last one kutakuwa na total days, total attendance days, idadi ya siku ambazo huyu mtu ame attend. Sasa baada ya hapa nita highlight au nitaanza hapa yote hii, kisha nita bold and then nitaweka hapa borders kwa maana all borders kama unavyoona hapa. Sasa nitakuza kidogo font size ili uweze kuona vizuri. Yes, column width tutafanya hapa kidogo column width kwa ajili ya kutanua hizi column. So now nitaweka hapa ID number ni staff, sorry, Azania Secondary School 20 26 mkwaju 0001. Yes, and then baada ya hapo nitafanya column, sorry, nitatumia hii fill handle kwa ajili ya kudrag kama unavyoona hii, nitakuza, nitavuta chini kwa ajili ya kupata nambari nyingine kama unavyoona hapa. Hii ni fill handle, kwa hiyo kidrag shaweka ule mfumo na kuweza kupata namna hii. So baada ya hapo nita select hii sehemu yote, nita select kama unavyoona, nita select, sorry, days only. Nitachukua hizi siku 5, kwa hiyo nitaziselect. Baada ya kuselect nitaingia katika format, sorry, conditional formatting. Sasa katika conditional formatting nita click neno new rule kama unavyoona hii, this one, nita click new rule. Guys, kumbuka nime select kwanza Monday up to Friday and then nikaingia katika conditional formatting, kisha nitachukua new rule, nita click. Sasa baada ya kuclick new rule nitachukua hii format style. Kwa hiyo nitatumia mfumo wa icon kwa maana ya set icon. Nita click hii hapa icon set, hii hapa this one icon set. Sasa icon set hizi ndo icon zenyewe. Kwa hiyo nitachagua icon style, nataka kutumia icon gani, kwa maana ya zile tick, zile right pamoja na wrong. Kwa hiyo nitachukua hapa ipi nataka kutumia sasa, ambayo ni rahisi na kuweza kuwa understandable kwa watu wanaweza kufahamu zaidi na kiurahisi zaidi. Nitachukua hii three symbol unshaded, this one nita click hii hapa. Kwa hiyo nitatumia alama hizi hapa au icon hizi, X, alama mshangao pamoja na right, and then nitaingia katika type, nitachukua neno numbers na hapa pia nitachukua neno namba kama unavyoona hapa. Sasa hapa ikiwa icon ya right itasoma right, alama ya right. Kwa hiyo hapa tutaweka nambari 1, So ikiwa 1 maana yake itasoma kama ni tick, kwa sababu katika mfumo wa kompyuta yes inasoma kama ni nambari 1, lakini pia yes inakuwa ni 2, yes inakuwa ni 2, lakini pia inakuwa ni nambari 1, lakini yes hiyo tunatumia kama ni on and then off kwa maana inakuwa ni 0, kwa maana ya off inakuwa ni 0 katika mfumo wa kompyuta, lakini off pia inakuwa ni no. Off hiyo hiyo inakuwa ni yes, no or false. Kwa hiyo tunatumia alama hii ya wrong. Kwa hiyo ikiwa ni wrong kwa maana x tutaweka 0, sorry 0.5. Guys, ikiwa hapa huyu mtu au huyu staff atakuja, kwa maana ataweza kuattend au atakuwa ni present, tutaweka nambari 1. Kwa hiyo tukiweka nambari 1 hapa itasoma kama ni right, kwa sababu katika mfumo wa kompyuta right inasomeka kama ni yes, lakini right inasomeka kama ni on, right inasomeka kama ni true. Hii yote inakuwa counted by number 1. Sasa ikiwa ni off, ikiwa ni false, ikiwa ni no, tutahesabu kama ni 0. Kwa hiyo kama ni 0 tutaweka hapa 0, hii itakuwa ni absent, kwa maana hatakuwepo huyo mtu, itakuwa counted ama itahesabika kama hakuwepo au hayupo huyo mtu. Kwa hiyo tutaweka 0.5 as a absent, lakini tutaweka 1 as a present. You see? Baada ya hapo nita close. Hii ni formula ambayo nitaenda kuitumia, kwa hiyo nita close. Sasa hapa katika total attendance nitarudi na kuweka formula and function if, sorry, nitaweka count if equal sign count if, and then ita open bracket, yes, kutoka Monday itahesabu hapa C5, sorry, C5 kutoka hapa C5 kwa maana ya column ya C row number 5, I mean hii Monday up to Friday kwa maana ya G5. Tutahesabu siku tano hizi hapa, kwa maana ya count if, nitaweka comma and then nitaweka nambari 1. Kwa hiyo nambari 1 ndio itahesabika ama itasoma kama ni yes au kama ni alama ya right, kwa maana huyu mtu atakuwa ni present, tutaweka nambari 1 and then tuta close bracket. Baada ya ku close bracket tuta press enter pop, kama unavyoona. Sasa huu mstari unaitwa formula bar, utakuwa kuonyesha formula ambazo utakuwa unatumia katika kazi yako, sio? Kwa hiyo hapo utatumia fill handle na kudrag, utavuta chini kama hivi. Sasa hapa hizo zote ni absent kwa sababu hakuna mtu ambaye ametumia record hapa au tumeweza kurekodi, lakini ikitokea huyu Yamil Jabir o huyu hapa Yamil, tuta press tab. Sasa hii Monday tukiweka 1 kwa maana amefika au ni present, tutaweka 1. Kwa hiyo tukiweka 1 hapa itasoma kama ni right. Tukipress tab itakaa alama ya right, na hapa inatakiwa ikae nambari 1 kwa maana iwe counted ama iwe tayari imeweza kuhesabika. Kwa hiyo nitatumia tab, itakaa sorry, ukiweka tena 1, weka 0 itakaa, weka 1, itaweka 1 and then itaweka tena 1. Sasa kinachotokea hapa ni kosa. Hii inatakiwa nambari 1 isiweze kukaa. Hii nambari 1 inatakiwa isikae, ikae right. Kwa hiyo nitaangalia formula yangu wapi nimekosea. C5 mpaka G5. Okay. Yes. Nitarudi katika formula, katika conditional formatting nilikosea. Kwa hiyo nimeshakumbuka, sorry. Nita select, kuna sehemu niliwacha new hapa, once niliingia hapa and then nikaenda katika Icon set. Sasa hapa sikuweza kutia tiki hapa, show icon only. Kwa hiyo hapa ni kwa kuwa sikuweza kuweka tiki, maana yake ndio maana zilikuwa zinatokea namba pamoja na zile icon. Kwa hiyo nitakiwa nitie tiki hapa, and then nikachagua hii, kisha nikaweka hapa namba na hapa nikaweka namba. Sasa guys, hapa tuliweka 1 na hapa ilikuwa ni 0.5. Yes. Sasa ambacho mimi nilisahau ni sikuweza kuweka tiki hapa, kwa hiyo niliacha kama hivi. Kwa hiyo utakapoacha kama hivi, maana yake zitatapia ama zitatokea zile right pamoja na namba. Kwa hiyo nitatia tiki. Baada ya kutia tiki nita click okay, na baada ya kuweka 0.5 usisahau, make sure kama when is lesser than 0.5 maana yake itakuwa ni hii hapa. Okay, na hii iko ni greater than okay, hii hapa au equal 1 maana yake itasimama kama ni kuanzia moja kwenda juu, maana yake itasimama kama ni right, lakini 0.5 kuja chini maana yake ni x. Kwa hiyo okay, nilichosahau ni kuto kutia tiki hapa. Kwa sasa hivi tayari nimeshaweka tiki, nita click okay, na kisha nitarudi hapa kuweka ule mfumo, ile formula equal sign count if, fungua bracket kutoka hapa okay mpaka Friday, comma, tutaweka nambari 1 and then tuta close bracket. Baada ya hapo tuta press enter. Sasa hapa ni present, tuta drag kwa kutumia fill handle and then tutaweka hapa Asma, tutaweka Monday alikuwepo au amekuja, maana yake ni present, ni Tuesday present, present hapa ni absent, tutaweka 0, tutaweka 1, kisha tuta press enter. Kwa hiyo tutapata hapa kwa maana ndani ya siku moja amekuja, ndani ya wiki moja ameripoti siku 4. Abdul Monday hakufika, Tuesday pia hakufika, alikuja Wednesday, lakini pia alikuja Thursday, na hapa pia hakuwa. Kwa hiyo utajaribu kuweka nani kurecord. Okay, tutarekodi hapa 1 1 1 1 1. Okay, 1 kwa maana ya present, sorry, huyu ni Yusuf. Sasa hapa ilika wrong kwa sababu tayari hii ni error ambayo umeifanya. Kwa hiyo tutajaribu Talib, yes. Sasa tayari imeondoka, tutaweka hapa 0 0 1 0 na hii ni 0. Kwa hiyo ndani ya wiki moja amekuja siku moja. Okay, hii 1, hii ya kuwepo, hii ya kuwepo, hii ya kuwepo. Hii ni jinsi au namna ya kuweza kurekodi ama kufanya hizi attendance sheet kwa kutumia Microsoft Excel spreadsheet kama unavyoona hapa. Yes. Okay, sorry. Unavyoona hapa. Okay guys, tutajaribu kurekodi 1 1, sorry, kika nambari, maana yake hapa kuna error inatokea. Kwa hiyo tutajaribu kubadilisha. Sasa hapa sikuweka tiki. Yes, tarudi Ukiweka hapa 0 press, na the last one utaweka hapa, uta record ama utajaribu kufuta kama itakuwa tayari, and then uta close. Yes, uta highlight. Yes. Sasa Ngwachani Secondary School, Ngwachani Secondary School, tumia watermark, and then tutajaribu hapa kuweka okay, attendance sheet for, sorry, for the week, oh, first week, June 2026. Okay, hapa nitakuza kidogo hati kama unavyoona, and then tutajaribu kuweka ama kuweka hizi, kisha tutaweka font size, font color, sorry, na hii hapa pia tutaweka okay, yes, kama unavyoona hapo. Okay, sasa hii ni wiki ya kwanza. Kwa hiyo wiki ya kwanza uta record, uta sorry, uta copy, uta select, na baada ya kuselect uta copy, kisha utaacha mstari mmoja hapo na kupaste. Kwa hiyo hapo uta paste, na maana hii itakuwa ni wiki ya pili, sio kama unavyoona hii ilikuwa ni first week. Utajaribu kufanya maximize. Okay, huku chini unaweza ukatoa hizi cell. Okay, no border, no border, no border. Yes, utajaribu kwanza, and then baada ya hapo utaenda kusave. Tuta save kupitia file, kisha tutaenda katika save as, tutachagua browse. Hata hapa katika desktop tutaweka tu attendance sheet, kisha nita desktop, nita save. Kwa hapa itakuwa tayari nimesha record fanya kazi. Naweza nikatumia hapa, okay, ama nita sorry undo, Yes, nafikiri itakuwa iko hivi.